Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Zaidi ya wanachama 1900 wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe wamemdhamini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuwania tena nafasi ya urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Zoezi la udhamini limefanyika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe, mji wa Vwawa, zoezi lililoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho mkoa Ladwell Mwampashi pamoja na viongozi wa kamati ya siasa ya mkoa. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Mwampashi amesema idadi kubwa ya wanachama waliojitokeza ni ishara ya mshikamano na imani walionayo kwa uongozi wa Rais Samia, hususan katika kusimamia miradi ya maendeleo na kuboresha huduma kwa wananchi. Timu ya Kayuni Online TV imeshuhudia makundi mbalimbali ya wanachama kutoka wilaya zote za mkoa huo, wakiwamo vijana, wanawake na wazee wakijitokeza kwa wingi kutoa udhamini, ambapo wengi wao wamesema hatua hiyo ni ishara ya kutaka kuona Rais Samia akiendeleza juhudi zake za maendeleo katika awamu ijayo.
Naitwa Swalehe Isa Simba. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na tuseme kuanzia mwanzo nimeingia toka mwaka tarehe 18 mwezi wa 3 1967 ndani ya chama hiki, si ndio waanzilishi, na bado niko hapa kama kada, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa CCM mkoa wa Songwe. Tuko kwenye zoezi hili hapa kwa ajili ya kumdhamini mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunashukuru kwa kupata fursa hii na wanachama tumefarijika sana kwa utaratibu uliopo humo ndani ni mzuri na hamasa hii ni nzuri pia, inatupa picha kwa umoja wetu huu, ushindi uko mikononi mwetu.
Mimi jina langu naitwa Edward Poleni Kichwa Maenga, natoka Vwawa mjini. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutia sahihi ya kumuunga mgombea urais mama yetu Samia. Nimeweka hiyo sahihi kwa sababu mama yetu tunampenda kutokana na majukumu aliyotufanyia kwa miaka 4 hii. Ndio maana nikaona tumuongezee mingine 5, ndio maana nimekuja kutia sahihi. Ila nashauri mimi wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote tuungane, tuwe kitu kimoja kumuunga mkono rais wetu Mama Samia. Tusaini ili tuweze kikifiki tukamchague.
Majaliwa Leopard Mlawizi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi. Leo nimefika kushiriki zoezi la kumdhamini Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea wa chama chetu kupitia chama chetu, mgombea wa urais. Zoezi kwanza tumepata taarifa toka jana kwamba kutakuwa na zoezi la kupata wadhamini watakaoweza kumdhamini ili kusudi aweze kupata baraka za kwenda kugombea nafasi ya urais. Jambo kubwa la msingi ambalo nimeliona mimi, watu wameitikia vizuri, watu wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu taarifa zilikuwa fupi, lakini watu wamejitokeza kwa wingi sana. Maana yake ni kwamba wanaamini, wanamwamini na wanajua wanayemdhamini ni mtu mchapakazi anayeweza kufanya kazi bila jambo lolote ambalo pengine linakuwa na mashaka na watu. Kwa watu wameamini na ndio maana tumejitokeza kumdhamini kwa wingi. Tumeshaona tayari kazi zake, ameshafanya kazi kubwa na nyingi na zenye manufaa makubwa katika maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo hatuna sababu ya kufika mahali kushindwa kumdhamini na kujitokeza kwa wingi.
Katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje. Leo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya zingine ndani ya mkoa wa Songwe, tumefika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe kwa ajili ya zoezi zito la kumdhamini Daktari Samia Suluhu Hassan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kumuunga ili aweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 unaotarajiwa kufanyika hapo mwezi wa 10. Kwa wito wangu kwa wanachama, viongozi wa CCM, jumuiya na pamoja na jumuiya zake, tujitokeze katika zoezi hili kwa ajili ya kumdhamini Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya urais.
Ndugu zangu, leo tunashuhudia kwa mara nyingine tena zoezi la kumdhamini mama yetu ambaye tumejitokeza bila kushurutishwa. Tumekuja kwa sababu amefanya mambo mazuri. Lakini swala moja, kwa nini mkoa wetu wa Songwe umepewa heshima kati ya mikoa 8? Naomba niwaambie ndugu zangu wana Songwe, hii imetokana na kile tulichokifanya katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tulishika nafasi ya tatu katika mikoa 32. Ushindi ule haukuja kwa bahati mbaya wala haukuja kama mvua, ulitokana na mshikamano ndani ya chama, ndani ya wanachama na ndani ya wananchi. Na tulipowaomba wananchi kwamba wakipigie Chama cha Mapinduzi kura za ndio, hawakusita, kwa sababu yale ambayo yametekelezwa katika kipindi cha miaka 4 wameyaona kwa macho na si kwa kusimuliwa. Amezungumza kamisa wetu hapa, na mimi napenda nikupongeze kamisa, kazi ambayo unaifanya pamoja na wasaidizi wake ndio hii imepelekea heshima ya mkoa wetu wa Songwe. Hongereni sana mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi na kamati yangu ya siasa tumekuwa tukifanya ziara za mara kwa mara kukagua utekelezaji wa ilani, lakini kila tulipopita katika wilaya zote zinazounda mkoa huu hakuna wilaya ambayo tukuta maendeleo yako chini ya kiwango. Tulikuta maendeleo yote yametekelezwa kwa kiwango cha juu, kiwango cha kimataifa, hali ambayo mimi nasema watendaji wako ningependa waende kuwepo katika kipindi hiki ili tunapokwenda kuanza baada ya uchaguzi wa mwaka huu tuweze kwenda hatua nyingine ya mbele zaidi. Niwaombe ndugu zangu katika kipindi hiki tunachokwenda kuanza uchaguzi, maana leo la mgambo limelia, la mgambo likilia kuna jambo. Hivyo niwaombe ndugu zangu wana Mbozi, wana Songwe, wa mkoa mzima, tukashikamane ili kumpa heshima mama yetu atakayepeperusha bendera Chama cha Mapinduzi, kumpa kura nyingi za ndio. CCM oye! Hivyo niwaombe tena tusichoshe kwenye jua hili, tuendelee kumdhamini mama yetu. Leo ni mwanzo na siwe mwisho, tuendelee kumdhamini mama. CCM oye! Baada ya hapo, mimi kama mwenyekiti natia baraka zote na niwaombee baraka zote. Mtakapotoka hapa mwende salama na salama. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.